Uwekezaji. Uwekezaji kwa mfano, leo mimi ni kijana nafanya kazi, nimeinua viwanja vyangu 20 sehemu, nimejenga nyumba zangu 10. Baadaye nikistaafu, nimeshakuwa mzee, ule uwekezaji ambao niliufanya miaka 5 kabla, miaka 6 kabla, sasa naanza kupata faida, kupata matunda, lazima na Mungu apewe. Una nyumba 10, unachukua kodi kila wiki, kila mwezi, na Mungu lazima apate, sababu uliwekeza, sasa unavuna. Toa mavuno ya uwekezaji, toa shukurani kwa Mungu, amekutimizia malengo mpaka sasa unavuna kitu ambacho uliwekeza miaka 10 iliyopita, miaka 20 iliyopita, yamkini hata miaka 50 iliyopita. Ilisi chochote kile katika kile ulicholisi, ili na wewe upate cha kuja kulisiwa na wanao, hakikisha na Mungu umempa ili alinde mirasi hiyo na wewe ulisiwe. Ukitumia vya kulisi vyote, una asilimia kubwa ya wewe kufa bila kuacha cha kulisiwa. Kwa ni wasihi vijana wote tupambane kutafuta vya kwetu. Mbaya zaidi, baba amefariki, mama kabaki, watu mnapambana kuuza nyumba wakati mwenye nyumba yupo. Mirasi inakuwa halali kwenu endapo baba na mama wamekufa, au mama aliyebaki hai kalizia mwenyewe kuwapatia vile vitu, au muuze, sio kumlazimisha, kumgasi, kufungua kesi mahakamani. Mliolewa nyinyi, ni malipo ya mifuko ya jamii. Nchi yetu imeweka utaratibu wa baadhi ya watumishi na watu wafanyabiashara kadhalika kujiunga na mifuko ya jamii ambayo baadaye unatoa michango yako, mwishoni unakuja kulipwa. Hayo ni malipo, ni aina ya uwekezaji, ni aina ya mafao. Ikifika wakati umeanza kulipwa na Mungu mpe, usio kasema nilikuwa natoa zaka mbona katika mshahara wangu. Mapato haya ni ya njia nyingine, yanastahiki pia Mungu apate. Usijisahau, unakula pesa zote za mgao ya mifuko ya jamii, wakati Mungu alikupa nafasi ya kuweka na sasa unalipwa. Ni aina ya uwekezaji. Ni neema ya Mungu mimi na wewe kuungana tena leo Haradali Media. Imani ndogo inatosha. Karibu Haradali Media, karibu kipindi chako cha ukweli utakuweka huru. Hiki ni kipindi ambacho tunafundisha, tunajibu hoja, maswali, mijadala mbalimbali inayoelekezwa kwetu wa Kristo, hususan Biblia Takatifu. Naitwa Damian Moses Ndimbo na kukaribisha. Leo ni sehemu ya pili, tunaangalia njia 9 za kujipatia kipato. Njia 9 za kujipatia kipato, kipato ambacho ukikipata na Mungu naye apate. Wataalamu wanasema kuna njia 9 halali za kujipatia kipato. Kama kuna zingine zimeongezeka, basi wataalamu mniambie, nami nazileta kwenu njia zote 9. Kwa nini naleta hizi njia 9? Kuna baadhi yetu tunashindwa kutoa baadhi ya michango kanisani tukiamini njia iliyotumika kupata huo mchango si halali au si njia safi. Tunapuuza, tunabeza. Na wengine hatujui ya kwamba pato halali linapatikana kwa njia hizi 9. Ukizijua hizi njia 9, jiandae kuwa mtoaji mzuri.
ili ushiriki baraka za Mungu na kanisa lijengwe, kanisa listawi. Njia ya kwanza ni maarufu sana, ni njia ya malipo, ujira, mshahara. Ukifanya kazi yoyote halali ukapata mshahara, ukapata ujira, ukapata malipo, 10% ya malipo yale mpe Mungu. Kwa wale ambao wanaamini katika zaka, wengine hawaamini. Naongea na wanaoamini, naongea na wanaoguswa, naongea na wanaoiwa, wanaojua. Ukifanya kazi yoyote halali ukalipwa kile ulicholipwa, na Mungu anahitaji. Njia ya pili, kupewa. Hauna ajira, hauna kazi maalum, au kazi unayo, ajira unayo, kapita mwanao, shemeji, mjukuu, kapita mwanafunzi wako aliyokufundisha, uliyemfundisha, akakupa laki, 50,000, 20. Hiyo ni njia halali, umepata pato halali, umeingiza kipato, na Mungu anahitaji hapo 10% yake zaka. Kuna watu ndugu zao wana hela, waume zao wana hela, wake zao wana hela, lakini hawapewi. Kuna wazee wanalalamika vijijini, watoto wana pesa, baba aliuza ng'ombe, mahindi, tumbaku akamsomesha, leo kijana ana pesa, baba yake hampi. We ni mzee mstaafu, ni mama mstaafu, ni mjane, lakini kaja mkweo, kaja mwanao, binamu, shangazi, akupiga 20,000, 30, 40. Hilo ni pato lako halali, mpe Mungu zaka, umepewa. Kwa maneno hayo, kwa wale wanaume ambao tumeajiriwa, wake zetu hawana ajira, ili na wao waweze kushiriki michango mbalimbali ya kanisa, tujenge utamaduni wa kuwapatia pesa mara kwa mara kwa matumizi yao kwa matumizi yao wao, sio ya familia. Mke wangu, 50,000 za kwako. Mme wangu, hii 100,000 yako weka mfukoni. Kwa vile umempa ni pato lake halali. Akitoa zaka, mavuno, shukurani, Mungu anaipokea pato lake halali, amepewa na mume, mke, baba, shemeji, babu, mjomba, bosi. Njia ya tatu ya kuomba. Kuomba ni njia halali na Mungu anaikubali. Tatizo tu wakati mwingine njia ya kuomba inazalilisha. Usimuombe kila mtu. Kuna watu hawafai kuombwa hata 100, atakudhalilisha, atakutangazia. Mtu mwingine kwenye familia ukimuomba 20,000 anawapigia ndugu sita kuwauliza, mimi fulani kaniomba 20,000, wewe je? Inahusu nini? Nimekuomba wewe, kama hauna niambie una, lakini mimi nakuomba wewe, unapigia mdogo wetu wa Arusha, binamu wa Mwanza, shemeji wa Kilwa, huku ni kudhalilishana. Kwa ukiomba hela kwa mume, mke, mtoto, baba, mama, akikupatia kama ile pesa uliomba kwa matumizi yako binafsi, 10% ni zaka. Kwa ajili ya kilimo, ufugaji, hiyo pesa ukaomba ukapewa, usitoe zaka mpaka uizalishe. Ukiizalisha ndipo utoe zaka. Pesa ya kuomba ukipewa, toa sadaka ya shukurani kwamba Mungu nakushukuru, nimeomba 50,000 kwa kaka amenipa. Shukurani hupangiwi. Toa 3,000 yako, 2,000, 1,000. Umeomba hela ya biashara umepewa, usitoe zaka, toa sadaka ya shukurani. Mungu nakushukuru, nimeomba mtaji nimepata, Nakushukuru kwa kiasi hiki, naomba unipe nguvu sasa, pesa hii izae, nipate faida ili nikutolee matoleo mengine kupitia pato langu. Njia ya nne ni njia halali kabisa, ila ya kubahatisha, njia ya kuokota. Umeokota pesa ni pato halali, lakini sheria za nchi zinaelekeza mtu yoyote akipoteza pesa, gari, nyumba, nyumba ni ngumu kupoteza, gari, simu, katoe taarifa polisi, upate loss report kwamba fulani bin fulani nakaa sehemu fulani, nimepoteza simu, nimepoteza pesa katika mazingira haya na haya, sheria za nchi. Na mtu yoyote akiokota kitu sio chake, kwa mfano umeokota begi la hela, umeokota simu na kadhalika, katoe taarifa polisi, mimi fulani bin fulani nimeokota milioni 2 kwenye mwendo kasi. Ukitoa polisi taarifa, polisi wanapaswa watangaze kama kuna mtu kaangusha hela, kapoteza simu, aje kituo fulani cha polisi atambue. Akifika pale ataulizwa, shilingi ngapi umeangusha, umepoteza? Milioni 2. Zilikuwa 10,000 10,000, 5,000 5, zilikuwa katika kitu gani? Bahasha ya rangi gani? Ukiweza kujibu hizo hoja ikathibitika kweli ni pesa zako, utarudishiwa wewe uliyepoteza. Aliyeokota utamfikiria wewe, umpe asante au usimpe. Lakini ikitokea mimi nimeokota milioni 50, nimeenda polisi kutoa taarifa, polisi wakatangaza, asipopatikana mtu aliyepoteza zile pesa, nataka mimi nipewe. Nikipewa ni haki yangu, halali yangu kwenda kutoa sadaka, shukurani kwa Mungu, kwa sababu nimeokota, na cha kuokota sio cha kuiba, ni pato halali, ila uzingatie sheria, tangaza. Cha kushangaza leo kuna watu wanaokota pesa chumbani, yaani chumba ambacho analala yeye na mumewe, kaokota 20,000 kaweka, kaenda sehemu kala kitimoto, kapiga bia. Vipi, nimeokota chumbani. Hivi kweli chumbani kwako na mmeo unaokota hela? Wako vijana watoto mnaokota hela sebuleni, umeokota hela kwenye sofa, baba alikaa akaamka. Huo ni wizi. Tangaza, aliyesahau hela kwenye kochi nani? Nimeona 20,000 hapa, 5,000, 6,000. Kuna mazingira ya kuokota, sio chumbani kwa mmeo, kwa mkeo, sio sebuleni. Huo ni wizi tu, huo ni wizi. Kwa ndugu zangu, hii ni njia ya nne ya kujipatia kipato halali. Njia ya tano ni kukopa. Fikiria watu wangapi wanakopa wakopesheki, wananyimwa mikopo. Wewe umekopa, umepewa pesa ya kukopa, hawatoi zaka. Pesa ya kukopa unaweza katoa shukurani kwa Mungu. Mungu nakushukuru, nimeomba mkopo nimepata, sasa nakushukuru kwa kiasi hiki, nisimamie, nisaidie, nifanye biashara, nizalishe, nipate faida na rejesho la watu, nitakuja kutoa zaidi. Kwa kama umekopa, ukipewa mkopo, toa shukurani kwa Mungu kwa kupata mkopo. Kuna wengine wanakopa hawapewi, wengine hawakopesheki, mifumo ya mikopo ishawakataa. Njia ya sita ni uwekezaji. Uwekezaji, kwa mfano leo mimi ni kijana nafanya kazi, nimeinua viwanja vyangu 20 sehemu, nimejenga nyumba zangu 10. Baadaye nikistaafu, nimeshakuwa mzee, ule uwekezaji ambao niliufanya miaka 5 kabla, miaka 6 kabla, sasa naanza kupata faida, kupata matunda, lazima na Mungu apewe.
Una nyumba 10, unachukua kodi kila wiki, kila mwezi, na Mungu lazima apate, sababu uliwekeza, sasa unavuna. Toa mavuno ya uwekezaji, toa shukurani kwa Mungu, amekutimizia malengo mpaka sasa unavuna kitu ambacho uliwekeza miaka 10 iliyopita, miaka 20 iliyopita, yamkini hata miaka 50 iliyopita. Unaweza ukawa na miaka 30 ukawekeza, ukaenda maeneo intiria kabisa, ukanunua eka zako 10, ukapanda miti, ukaja kuvuna miaka 30 ijayo, tayari una miaka 60. Huo ni uwekezaji. Usimsahau Mungu. Alikupa akili ukawekeza, amekupa uhai wa kushuhudia matunda ya uwekezaji wako. Unamnyimaje Mungu kwa mfano? Kwa niwakumbushe wazee wote wenye umri wa kunizaa mimi na kuendelea, leo msilalamike, sina kazi, mimi ni mstaafu, wakati unachukua kodi ya nyumba 3. Umewekeza, leo unavuna. Vijana wenzangu, kila mmoja apambane kuwekeza kwa faida ya miaka 20 ijayo, 30 ijayo, ili ukifika uzeeni usisumbue watoto, wajukuu, ndugu na jamaa. Uliwekeza, sasa ni muda wa kuvuna, kula matunda ya uwekezaji. Tuwekeze kwenye ardhi, tuwekeze kwenye mifugo, ili tukifika uzeeni tusiwe kero kwa watu, bali tuendelee kuwa faraja na baraka. Njia ya saba ya kujipatia kipato ni njia ya kiinua mgongo, mafao. Umefanya kazi miaka 40, sasa umestaafu, umelipwa. Hebu katika mafao yote uliolipwa, chukua asilimia fulani, mwambie Mungu nakushukuru. Kuna njia mbili. Aidha, kama una uhakika kila mwezi tangu umeanza kazi ulikuwa unalipa zaka ya mshahara wako, zaka kamili, ukija kulipwa mafao utalazimika kumpa Mungu shukurani. Njia ya kwanza, shukurani. Mungu nakushukuru, nimefanya kazi miaka 40, leo nimestaafu, nimelipwa milioni 100. Mungu nakupa milioni 2, milioni 5, asante. Njia ya pili, kwa kuwa katika mafao unayopewa sio yote michango yako, zingine ni michango ya wengine, bonasi, zawadi unapewa. Toa zaka 10% ya mafao yako yote. Sasa hapa ni upendo wako wewe na Yesu. Njia ya kwanza ni sahihi, ya pili ni sahihi. Njia ya tatu, kama katika kufanya kazi kwako wote hujawahi kutoa zaka kamili katika mshahara wako, ukija kupata mafao itakulazimu kutoa 10% ya mafao yako yote kumpa Mungu, kwa sababu muda wote ukiwa kazini hujawahi kutoa zaka kamili. Hapo ndipo unapoona dunia mbaya, kama imani yako haba. Umelipa milioni 100, utoe 10, ukampe Yesu 10. Sasa kazi ni kwako. Mi kazi yangu ni kutoa elimu, kutoa darasa. Kazi ni kwako. Ili kuepukana na haya, basi kila mwezi jitahidi kutoa pato lako sahihi kwa Mungu. Usimlimbikizie Mungu, ili kwenye mafao yako utoe kwa kurelax, shukurani, asante kwa Mungu na kushukuru, nimekaa kazini miaka 30, kazi yenyewe ya hatari ile, hakimu, jaji, dokta, polisi, Mwanasheria na kadhalika, umenilinda Mungu, asante. Njia ya nane, mirasi, ulisi. Katika makongamano na vijana vyuo vikuu, shule za sekondari, huwa nawaambia hakuna ndoto ya kijinga kama kijana kuwazia mirasi. Yaani wewe umefeli maisha kama unapambana ulisi nini kwa wazazi, wewe umefeli maisha. Kabla haujalisi, wewe una nini cha kwako, ili ukipata na cha kulisi kiongezee pale. Pambana kwanza upate cha kwako, cha kulisi kikija kijazie pale. Na kuna watu wanapambana, wanasoma mpaka visomo, dua, maombi, dingi akatike, dingi azime, yani afe, wauze nyumba ya Kariakoo, imekaa saiti nzuri, nyumba ya Mikocheni imekaa sehemu, hawakosi bilioni 2. Yani unapambana, mzee atakufa lini? Huo ni ujinga. Wakati wewe unapambana ulisi nini, wanao umewaandalia nini walisi kwako? Kwa hiyo mirasi ni pato halali, ila lina masharti yake. Ukilisi chochote kile katika kile ulicholisi, ili na wewe upate cha kuja kulisiwa na wanao, hakikisha na Mungu umempa ili alinde mirasi hiyo na wewe ulisiwe. Ukitumia vya kulisi vyote, una asilimia kubwa ya wewe kufa bila kuacha cha kulisiwa. Kwa ni wasihi vijana wote tupambane kutafuta vya kwetu. Mbaya zaidi, baba amefariki, mama kabaki, watu mnapambana kuuza nyumba wakati mwenye nyumba yupo. Mirasi inakuwa halali kwenu endapo baba na mama wamekufa, au mama aliyebaki hai kalizia mwenyewe kuwapatia vile vitu, au muuze, sio kumlazimisha, kumgasi, kufungua kesi mahakamani. Ah, mliolewa nyinyi. Nimegombana na ndugu yangu mmoja, alitoa wazo kwenye familia wauze nyumba yao, wakaniomba ushauri. Nikawauliza, kwanza, hamna haki ya kuuza nyumba kwa sababu mama yupo hai. Mwenye mamlaka ya kusema nauza siuzi ni yeye. Cha kwanza, mshirikishe, mumsikilize anataka nini. Cha pili, mkishauza hiyo nyumba, yeye atakaa kwa nani? Manake mkifanikiwa kuuza pale, nunueni sehemu nyingine, akakae ajinafasi. Wewe unayeng'ang'ania nyumba iuzwe iuzwe iuzwe, wewe na marehemu mzee mmechuma pamoja, aliyeolewa yupo, au na wewe uliolewa na mzee? Ah, ndugu yangu akapaniki. Hayo ni matusi brother, sio matusi. Hauwezi kufosi nyumba iuzwe wakati mwenye nyumba yupo hai. Sikatangulia baba mama yupo hai, ndio mwenye mali zote, yeye ndo wa kumsikiliza. Kwa hiyo ndugu zangu, mirasi ni njia halali ya kujipatia kipato, lakini na utaratibu wake ufatwe. Kuna baadhi ya familia leo mama zao wanateseka, vijana wametumia nguvu kuuza mali mzee, wamesahau kwamba mzee alikuwa na mke, zile mali ni halali za mkewe mpaka afe ndo zinakuwa halali kwa watoto. Wanasheria mtanisaidia kama nimekosea. Ili ulisiwe na wewe kile ulicholisi na Mungu mpe.
Kinyume cha hapo, utalisi, utafilisika, utakufa bila kulisiwa. Hiyo ni laana. Njia ya tisa ya kujipatia kipato halali ambacho na Mungu pia apate ni malipo ya mifuko ya jamii. Nchi yetu imeweka utaratibu wa baadhi ya watumishi na watu wafanyabiashara na kadhalika kujiunga na mifuko ya jamii ambayo baadaye unatoa michango yako, mwishoni unakuja kulipwa. Hayo ni malipo, ni aina ya uwekezaji, ni aina ya mafao. Ikifika wakati umeanza kulipwa na Mungu mpe, usio kasema ah, nilikuwa natoa zaka mbona katika mshahara wangu. Ah, mapato haya ni ya njia nyingine, yanastahiki pia Mungu apate. Usijisahau, unakula pesa zote za mgao ya mifuko ya jamii, wakati Mungu alikupa nafasi ya kuweka na sasa unalipwa. Ni aina ya uwekezaji, ni aina ya mafao na Mungu apate. Wapendwa katika Kristo, hizi ni njia tisa za kujipatia kipato ambazo ni halali na kila mtu anapaswa kutoa katika pato lake litakalotokana na njia hizi, ili na Mungu atukuzwe kupitia pato lako, kwa maana utajenga kanisa na kuwasaidia wahitaji wa aina mbalimbali. Ukinihitaji kwa ajili ya semina, hamasa, elimu ya utoaji popote duniani, nipo tayari kuja kwa ajili ya huduma na utume. Naitwa Damian Moses Ndimbo. Tukutane tena hapa hapa Haradali Media. Imani ndogo inatosha.